Zungumza.
Si kwanza tunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumemaliza mchezo salama na kurudi nyumbani salama.
Ndio.
Kwa hiyo tutajiandaa kwa michezo ambayo itakuwa mbele yetu ili tufanye vizuri zaidi.
Mchezo unaofuata ni nyumbani. Kwa ushindi ambao mmeupata kule ugenini, inatoa taswira gani kuelekea mchezo wa marudiano?
Bado tuna mechi nyingine ambayo ya kucheza na dakika 90 zile zimemaliza.
Sahihi.
Kwa hiyo tuna dakika 90 nyingine ambazo tunacheza nyumbani. Kwa hiyo tutapambana kadri ya uwezo wetu ili kufuzu hatua awali.
Mmeanza vizuri Faisal. Ukiangalia utofauti wa Azam ambao ulicheza msimu uliopita na hii ambayo ina wachezaji wapya wengi wazuri pamoja na kocha huyu, unaiona Azam ikifika mbali kiasi gani kwenye mashindano haya?
Inshallah si ili kufika malengo, na inshallah kwa sababu Mwenyezi Mungu kila kinawezekana tutafika malengo inshallah.
Tumeanza kuona jina lao kwenye wafungaji pale kwenye CAF Confederation Cup. Tutaona mengi zaidi ya ulichokifanya jana, yani mkeka ndo rasmi unakwenda kuanza.
Hamna. Feni ile yule, kila siku naongea feni ile yule, kwa hiyo mimi nitapata nafasi ya kufunga, nitafunga, nitapata nafasi ya kumpa mwenzangu afunge, basi atafunga. Sisi tunacheza kwa sababu ya timu, hatuchezi mtu binafsi. Kwa hiyo tunacheza kwa sababu ya timu ili kufanya vizuri sote kwa ujumla.
Neno lako kwa mashabiki ambao wanatarajia mchezo unaokuja.
Waendelee kusupport, waendelee kusupport, waendelee hii ni timu yao Azam FC, waendelee kuja uwanjani, wapo uwanjani, sisi tutafanya vizuri zaidi ili kufika katika malengo ambayo tunatarajia.
Kwa kumalizia, pia kuna ambao wanaamini kwamba upinzani ambao unaonyeshwa na timu za kusini kule kwa maana ya Sudani Kusini sio mkubwa sana kulinganisha pengine na kwa sababu inajitafuta kisoka. Wewe umecheza nao, umeona vipi katika eneo la ushindani?
Wana timu nzuri, wana timu mpaka mtu anashiriki katika mashindano ya shirikisho, ujue ana timu nzuri. Ajenda kibahati mbaya pale. Kwa hiyo wana timu nzuri na wametupa ushindani mkubwa na tutajua jinsi gani pa kukabiliana nao kwa nyumbani ili tujue tunafanya vizuri zaidi.
Bwana Faisal, mmeanza msimu huu vizuri na tunaona kwa misimu mingine nikikumbuka ambayo mmekwenda kuanza mkuanza vizuri kama ambavyo mmeanza msimu huu, pengine ni mnazungumza vipi kama wachezaji na mna morali gani kuelekea mchezo unaofuata?
Sisi kama wachezaji kila siku tunaambizana kwamba lazima tupambanie Azam FC ili kufika malengo yake, na kila siku tunakaa vikao kama wachezaji ili kufanya vizuri katika michezo yote ambayo iko mbele yetu na kufika malengo. Hakuna kitu kingine.
Asante sana Faisal.
Shukrani.
Haya.